Ijumaa tulivu kabisa tarehe 7 mwezi wa kwanza 2022 ni kusomea kurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yatamba imelamba dume. Kazi asema watashusha kikosi kamili kuikabili KMKM ili namna gani? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club kuikabili Mlandege kibabe, Barcelona yajitosa kumsajili Cavani. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga turufu muhimu ni katika kombe la Mapinduzi leo huko Zanzibar. Lusajo Medo wang'ara Disemba. Na habari nyingine nasema kazi ya tamba kutetea kombe ni la Mapinduzi. Hitimana aibukia KMC, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Australia yafuta visa ya Djokovic, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa nasema Yanga yatamba kutoa kombe la Mapinduzi. Chelsea yaitandika Tottenham Hotspur. Na gazeti Uhuru Vijijini linapambwa na habari kubwa nasema Simba kutetemesha Afrika. Try Again afunguka kuhusu Chama kurejea. Januari 15 siku ya mwisho dirisha dogo la usajili kufungwa nchini. Na habari nyingine nasema Serengeti yampa matumaini kocha. Nkane Shuaboy wa Mkuna Kaze kurusha turufu yao mwisho leo Mapinduzi. Kurusha turufu yao ya mwisho leo Mapinduzi. Pablo asema jeshi lake kuendeleza kasi. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema da huyu Shuaboy apiga pasi 59 dakika 90, Nabi anasikilizia tu. Habari nyingine nasema Shibobu Mnigeria wastua, Pablo asema moto ule ule tu, Ahmed Ali afunguka. Ni leo Ijumaa Simba Sports Club wakishuka dhidi ya Mlandege huko Amani Zanzibar. Habari nyingine nasema Dida mtegoni Mbeya City, Lukaku amkosha Tuchel. Na kombe la FA leo Ijumaa ni Swindon versus Manchester City saa 5 kamili usiku. Kombe la Mapinduzi leo Yanga kushuka dimbani dhidi ya KMKM kuanzia mishale ya saa 10 kamili jioni. Gazeti Championi linapambwa na habari kubwa linalosema Simba mpya ya Chama inatisha. Matola aukubali mziki wa Maukoro. Simba wataja siku ya kumtambulisha ni huyo Chama. Aucho Mayele waitwa Fasta Zenji. Waarabu warudi tena kwa Mukoko. Hapa kuna kikosi cha Simba kikiwa na Chama ndani yake, ambapo golini Manula akilindwa na Kapombe, Inonga, Onyango, Shabalala. Viungo ni Sako, Kanuti, Mkude na Maokoro. Na mwisho kabisa kibakia Chama na Kagere. Habari nyingine nasema Nkane atia neno Yanga, Pablo aanza na majembe mapya Simba. Burudani iliendelea Ulaya ni Town versus Manchester City saa 5 kamili usiku leo Ijumaa, na Chelsea versus Chesterfield Jumamosi saa 8:30 usiku. Ni gazeti la Championi katika ukurasa wake wa mbele. Na tumalizie basi na gazeti Ijumaa katika kurasa zile za burudani, ambapo linapambwa na habari kubwa inasema ripoti na tisha shisha kirusi kipya hatari kwa mastaa. Wolper Tunda wawekewa madawa ya kulevya sumu. Habari nyingine nasema mrembo asema nipo na Mondi miaka 3 sasa.
Habari kamili katika ukurasa wa pili na watatu. Maskini Menina anahitaji msaada haraka. Habari nyingine nasema Kiba aweka rekodi ya kipekee Afrika. Harmonize asema nitawashangaza 2022. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 7 mwezi wa kwanza 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Ijumaa njema.